Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Na tunaendelea kushirikishana kuhusu habari njema kutoka katika waraka wa sinodi ya 16 ya maaskofu. Na kama nilivyokujuza, tunaendelea kupashana habari. Karibu. Kwa ushuhuda wa makatekista ambao katika sehemu nyingi ni watangazaji wa kwanza wa Injili, watoto katika upole na uchangamfu wao, vijana katika shauku yao kwenye maswali na maombi yao, watu wazima kwa ndoto, busara na kumbukumbu zao. Kanisa linahitajika kusikiliza familia katika mahitaji yao ya elimu, katika ushuhuda wao wa Kikristo wanaoutoa kwa dunia ya leo. Linahitajika kukaribisha sauti za wale wanaohitaji kushirikishwa utume wa walei na kushiriki tafakari na mifumo ya utoaji maamuzi. Ili kusonga mbele katika tafakari ya kisinodi, kanisa kwa namna ya pekee linahitaji kukusanya zaidi maneno na uzoefu wa watumishi wa daraja, mapadre, wasaidizi wa kwanza wa maaskofu, ambao huduma yao kisakramenti haikwepeki kwa ajili ya maisha ya mwili mzima, mashemasi ambao kupitia utume wao wanaonesha huduma ya kanisa zima kwa walio wanyonge zaidi. Kanisa linahitaji pia kukubali kusikiliza sauti za kinabii za maisha ya wakfu, walinzi aminifu wa mwito wa Roho. Linahitajika pia kuwa angalifu kwa wote wale ambao hawashiriki imani yake, lakini wanatafuta ukweli na ambao ndani mwao Roho ambaye anagawa kwa kila mmoja uwezekano wa kuhusianishwa na fumbo ili la Pasaka. Yumo pia na anatenda dunia tunamoishi na ambayo tunaalikwa kuipenda na kuitumikia pamoja na pingamizi zake. Inalidai kanisa lidumishe ushirikiano katika nyanja zote za utume wake. Ni kwa uhakika kwamba njia hii ya kisinodi ndimo Mungu anamolitegemea kanisa la milenia ya tatu. Baba Mtakatifu Francisco, Oktoba 17, 2015. Hatuna haja ya kuogopa kujibu mwito huu. Maria, mama wa kanisa wa kwanza katika safari, anaisindikiza hija yetu katika furaha na katika uchungu. Anatuonesha mwanae na anatualika tumwamini, na yeye Yesu ni tumaini letu pekee. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ni matumaini yangu umepata habari njema kutoka katika sinodi ya mababa maaskofu, sinodi ya 16, mkutano wa sinodi ya 16. Sina la ziada, nasema asante na kwaheri.